Muombe tu Allah akupe, unataka kwake iondoke iweko kwako, maanake utafanya na vitimbi kumuondolea. Watu wanafanyana vitimbi hata kwenye kazi. Fanya mtu majungu aondoke, halafu awe yeye. Husda, dhambi, madhara. Ya pili mbaya zaidi ni kutamani neema ya fulani iondoke tu, hata kama hupati wewe. Huyu amepitiliza, yeye anataka yule asineemeke basi. Kama kile kisa kinachozungumzwa, bwana mmoja anamfanyia husda mwenzake, kiongozi wao akagundua kwamba kuna husda hapa. Siku hiyo akawaita wote wawili kwa namna tofauti tofauti, anataka watu washuhudie. Basi akamuita yule mwenye husda akamwambia hivi, wewe na fulani ni jirani wewe? Ndio bwana. Omba unachotaka kwenye mamlaka yangu nitakupa, lakini rafiki yako yule jirani yako nitampa mara hizi mbili. Utakacho katika mamlaka yangu ninachomiliki, omba nikupe, lakini rafiki yako nimpe mara mbili. Basi yeye hakufikiria tena kupata yeye, anafikiria mwenzake kupata mara mbili. Akili yake yote ikahama kwamba mimi sina kitu nitapewa. Mwenzangu lakini atapewa mara mbili. Basi watu wanamshuhudia, lakini wamewekwa kwenye pazia hawaoni. Yeye amewekwa pahali mfalme anazungumza na yeye tu, wenzake wanazunguka kule wanaangalia. Na yule mwenye kuhusika naye pia akawa anasikia, lakini yeye hamuoni. Akasema, mimi naomba unitoboe jicho. Naam, nitoboe jicho. Kwa nini? Basi umeniambia utatoa mara mbili. Nitoboe jicho ili wenzake akose yote. Hii ndio kama hii. Yaani unatamani neema iondoke kwa mwenzio tu hata kama wewe hupati kitu. Basi hii madhara yake ni makubwa zaidi. Halafu hii inapinga maendeleo kweli. Fulani akose. Kwa nini? Basi tu. Fulani awe chini. Kwa nini? Basi tu. Basi tu.